Taasisi za elimu zina jukumu la kuzalisha rasilimali watu kwa ajili ya kubuni, kupanga na kutekeleza mipango ya maendeleo. Lakini rasilimali watu vile vile inahitajika katika kutambua kwamba ulinzi haina maana ya kuwa na rungu kubwa na tochi kubwa kama tunavyoweza kufikiria. Masuala ya kiusalama katika miaka ya karibuni yamekwenda kuwa yanatumia hata teknolojia ya kisasa. Wakati ambapo tuna hatari katika nchi zetu, wakati ambapo masuala ya ulinzi yako katika hali tete, hatuwezi kutumia mbinu zile zile za ulinzi kama ilivyokuwa miaka 40 iliyopita. Hivyo ni jukumu la taasisi za elimu kuhakikisha kwamba zinakuja na wataalamu watakaoongoza mbinu mpya za kuhakikisha ulinzi na usalama katika jumuiya zake. Kama vile haitoshi, sidhani miongoni mwenu kutakuwa na mtu mgeni ambaye hajui athari za cybercrime sasa hivi, ule uhalifu wa kimtandao. Kwa hiyo wakati ambapo hilo limekuwa katika hali ya kuongezeka, lazima taasisi zetu za elimu zijikite kuhakikisha kwamba zinazalisha rasilimali watu itakayokabiliana na tatizo la namna hiyo. Lakini kubwa zaidi, kama nilivyosema awali, kuna haja sasa ya kupeleka ujumbe kwa wananchi wetu wa kawaida kwamba mbali ya kata zao, mbali ya wilaya zao, mbali ya mikoa yao, mbali ya nchi yao, kuna mahali ambapo sisi ni wanachama. Tunataka mwananchi wa kawaida wa Zepisa huko juu, wa Chididimo huko juu, kokote kule, mwananchi wa kawaida aweze kuwa na utambuzi juu ya uwepo wa jumuiya kama SADC, kwani hiyo itamhamasisha si tu kwamba kuna dunia nyingine, lakini itampa fursa za kuweza kuzalisha rasilimali. Kwa hiyo hapa vijana wengi mliopo hapa, tuna jukumu ya kuimba wimbo wa SADC mpaka chini kule. Ndiyo tunajua tunaimba sana wimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania. Inapofika Mungu tunaomba utulinde, tunajua pale kidogo watu wanakuwa na wasiwasi kidogo, lakini twende zaidi ya wimbo wa taifa hadi kufikia wimbo wa SADC, kwa maana kwamba malengo na majukumu ya SADC yaweze kufahamika kwa mwananchi wa kawaida. Hii itaongeza wigo. Sisi kwetu tunaona kwamba Tanzania tuna fursa hiyo.
Chuo tunatambua faida za SADC kwani tayari tuna mashirikiano na nchi wanachama, na Tanzania kwa sasa inapokea wanafunzi kupitia mashirikiano ya namna hiyo. Mfano mzuri ni Tanzania na Mozambiki, ambapo zinashirikiana katika kubadilishana wanafunzi kupitia utaratibu unaojulikana kama TAMOSE, yani Tanzania and Mozambique Students Exchange. Wanafunzi wa Msumbiji wamekuwa wakija UDOM na vyuo vingine hapa nchini. Watanzania wamekuwa wakienda kusoma Msumbiji pia, japo zipo changamoto, hasa kubwa ni lugha kwa wanafunzi wa nchi zetu hizi mbili, kwa sababu wanafunzi kutoka Msumbiji wanaongea Kireno, wakati wa Tanzania wanaongea Kiswahili na Kiingereza. Lakini tumeendelea kuona namna bora ya kuwawezesha waweze kufuata masomo yao vizuri.
Lengo la kukutana hapa kuadhimisha miaka 40 ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, hasa la kwanza ni kuenzi michango ya viongozi wetu watangulizi ambao waliweka misingi imara ya ukombozi kama nilivyoongea hapo awali, ikiwa ni pamoja na yale malengo makuu ya msingi.